Tumesafiri kilomita nyingi sana kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi kuhakikisha kwamba tunaleta huu mzigo hapa.
Sijaamini ushindi wangu.
Ulivyopata ushindi huu unajisikiaje?
Nimefurahi sana.
Kwa sababu siku zote huwa namuona anacheza, nikasema inawezekana kweli kwa Tanzania ukashinda gari.
Kula tano kwanza. pmbet.co.tz ni mchezo gani pendwa ulikuwa unapendelea kucheza?
Mimi huwa napenda sana kucheza Sun of Egypt 4. Mimi nawaambia wadau waamini haya mambo yapo.
Cha msingi ingia kupitia pmbet.co.tz.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Ali Abdalla Makwiro, natokea kata Kiburugwa, jimbo la Mbagala. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, jana alifanikisha, niliweza kuchukua fomu, lakini pia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amefanikisha leo nimeweza kurudisha fomu nikiwa salama. Nafikiri kwa uchache jana niliongea endapo nikichaguliwa nitafanya nini, na nilisema mambo mengi sana kuhusiana na viongozi wa chama. Kwa nisingependa nirudie kwa sababu muda bado wa kuongea. Kwa kikubwa ni kishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa mchakato huu mzuri wa kidemokrasia kama chama chenyewe kinavyohubiri siku zote. Lakini zaidi ni tuwaombee viongozi wetu, mwenyekiti wa CCM Taifa aweze kumaliza mchakato huu salama salmini. Lakini zaidi sitoacha kuwaombea viongozi wangu wa wilaya waliotulea, mwenyekiti wetu wa CCM mama yangu Zena Mgaya na katibu wake. Lakini zaidi ni siache kumwombea pia mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa, Ondoondo Mlezi wa Wana, mzee Mtemvu ni mzee wetu anatulea pale mkoani. Kwa hiyo tuwaombee wawe na afya njema viongozi wetu, waweze kusimamia haki kwenye vikao, wamalize wakiwa salama salmini. Basi mwisho wa siku twende nje tukiwa wamoja, tukashinde, Mheshimiwa Rais apate kura nyingi kwa kishindo ambazo hazijawahi kutokea. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi nachukua fomu ya kugombea jimbo la Mbagala, ubunge jimbo la Mbagala. Na kwa mtu ambaye kuona interview yangu ya jana, nilizungumzia kwamba sasa hivi tuna mchakato ni wa ndani, na tunasema variable wa ndani kwa sasa hivi ni wajumbe wa mashina na wajumbe wao, wa viongozi wa matawi, kata, wilaya na mkoa, kwa maana wana CCM ambao ni viongozi. Kwa mimi zaidi nilisema jana kwamba nitajikita kwenye changamoto ambazo zinazowakabili wao. Mabalozi tulisema kidogo, lakini makatibu wa matawi wana changamoto nyingi kama mnavyofahamu. Maagizo katika utekelezaji wa maagizo yanatoka juu ni mengi, muda mwingine wanakurupushwa usiku, wanakuwa hawana chochote. Kwa mimi nitaenda kuangalia namna gani wanaweza kufanya kazi wakiwa comfortable, kazi ya chama. Lakini zaidi nilizungumzia kwamba ofisi, nilisema kwamba hatuwezi kuwa chama kipo kina zaidi ya miaka 47, sasa hivi tuna miaka 48, tumetimiza mwaka huu. Hatuwezi kuwa kuna sehemu bado hadi sasa hivi hazina ofisi za kata, kuna sehemu hazina ofisi za matawi, tuna kodi. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi endapo kama chama kitaniamini na kunipa ridhaa hii, nitaangalia kwanza chama changu kwa kile kwamba facility zote kinakuwa nacho, kwa sababu hiki ni chama kinachotawala kikongwe Afrika. Hatuwezi kuwa tunakodi maeneo sasa hivi afu mimi niseme niwe mbunge, haiwezekani kabisa.